Kama hii wakati mwingine huuchukulii kwamba ni mradi hasa wa biashara, unauchukulia kama ni mradi wa huduma kuleta maendeleo zaidi. Ehe. Kwa mfano mradi huu unaweza ukachukua miaka ku break even kwa sababu investment yake ni kubwa sana, lakini angalia aftermath effect ya huu mradi, kusafirisha watu, kusafirisha bidhaa, kusafirisha nini, italeta maendeleo makubwa sana. Kwa mradi huu unauchukulia kama ni huduma pia, not necessarily biashara haswa. Sawa sawa na shirika la ndege.
Ndio.
Shirika la ndege wakati mwingine pamoja na kwamba linafanya faida, lakini lisipofanya faida huwezi kuwalaumu, kwa sababu unaangalia faida zingine zilizoletwa na zile safari za ndege, kuleta watu ndani, watalii, nini. Sekta nyingine zina faidi zaidi kuliko shirika lenyewe linalotoa ile huduma. Kwa hiyo tuta break even
Someday.
huko mbele tutakwenda kufanya faida, lakini kwa sasa tuone zile spillover effects, matokeo yale mengine ya maendeleo maeneo mengine ni makubwa sana.
Huko mbele. Ndio. Ni kweli kabisa. Na sio kitu
Sasa hivi kulikuwa kuna watu wanalalamika, tuseme wako Dodoma, wanafanya kazi Dodoma, familia ziko Dar, unaona, na mtu inabidi akae wiki 2 Dodoma hajaona familia huku. Niambie sasa hivi aondoke hapa na treni ya saa 11:30, saa 2 yuko Dodoma, akitoka saa 11 Dodoma, saa 3 yuko nyumbani Dar es Salaam, analala na familia, anaona watoto.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo faida yake ni kubwa. Kwanza hatatumia pesa za kodi kule, na kama amekodi Dar kwa familia ataendelea kubaki na familia, lakini ile connection na familia bado inarudi inabakia pale. Unajua watoto wetu hao watukutu wengine, baba hayupo anafanya anavyotaka, mama mpenzi wa wote, si mama mpaka baba akija mama kishasahau hata nichongea.
Ndio.
Lakini ukiwa pale pale unapata ile connection na bond na familia. Kwa hiyo mradi utauona ni reli tu, lakini after nanize spillover effects ni nyingi sana sana.
Ripple effect nyingi mno.